Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Malengo yangu sio kufika kumaliza tu mpira hapa Tanzania, na malengo pia kwenda kucheza nje. Kwa nataka nieneze performance yangu hiyo nzuri, pia nitafute namba timu ya taifa nicheze.
Goalkeeper Beno Kakolanya amesaini mkataba wa miaka 2 wa kuitumikia klabu ya Simba kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa. Kama ambavyo gazeti la Mwanaspoti lilikutonya miezi kadhaa iliyopita, wakati Kakolanya aliyekuwa anaichezea Yanga msimu uliopita alipoingia kwenye mgogoro mzito na waajiri wake, tayari ametua Msimbazi. Kakolanya aliyekuwa kipa namba 1 kwenye kikosi cha Mwinyi Zahera alishindwa kumaliza msimu huo kutokana na kuenguliwa kwenye kikosi baada ya kugoma kufanya kazi akidai mishahara na pesa ya usajili. Mohamed Dewji alikaa chini na kocha Patrick Aussems na kupitisha jina hilo, na moja kwa moja kazi akaachiwa Salim Abdallah Try Again kumaliza mchezo huo. Baada ya jina la Kakolanya kupelekwa kwa Try Again, kulionekana kulikuwa na uzito wa moja kwa moja mchezaji huyo kusajiliwa bila afya yake kujulikana. Kakolanya alifanyiwa vipimo kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, kisha akamwaga wino na mpango mzima ulifanywa kwa usiri mkubwa. Beno Kakolanya aliwekewa mezani mkataba wa shilingi milioni 30, lakini aligomea ofa hiyo. Baada ya kugoma, Try Again alirudi tena kwenye meza na mazungumzo na Kakolanya, akataka alipwe dau kubwa zaidi, kwani kulikuwa tayari na ofa tamu kutoka Zambia. Hata hivyo, Try Again baada ya kushauriana na Mo, maamuzi yakafikiwa kuwa alipwe dau la shilingi milioni 45 kwa mkataba wa miaka 2. Pia kwenye mkataba huo kuna maslahi mengi ambayo kipa huyo atakuwa akipatiwa, ikiwemo nyumba ya kuishi.
Subscribe MCL Digital.